Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Siku ya nane nane kwa mara ya kwanza kabisa shughuli hizi zilifanyika 1977, zilifanyika na zikaendelea kufanyika, lakini mwaka 1990 katikati ya mwaka huu wakaibadilisha kwenda kuitwa nane nane, ikawa ni sikukuu ya wafanyakazi na wakulima kiujumla, ikawa ni sikukuu ya wakulima kuonyesha bidhaa zao na vifaa ambavyo wanafanyia wakati wa kulima. Hii ni sherehe ambazo zinaendelea mpaka leo ninavyoongea na wewe, ni mwaka 2019 ikiwa ni Agosti 8 ndo huwa maadhimisho ya sikukuu ya nane nane, lakini huwa yanaanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8. Nikukaribishe tu kutoka katika mkoa wa Simiyu katika mji wa Bariadi leo katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Kikubwa subscribe account, gonga kengele kupata notification kwa kile ambacho tunakiposti anytime. Mimi ni Sam Mwanazengwa, nikukaribishe tu, nitaongea na baadhi ya wajasiriamali wadogo na wakubwa ambao wapo kushoto na kulia kwangu ambao wanaandaa mabanda yao kwa ajili ya nane nane ambayo inakwenda kuanza hapo kesho kutwa tarehe 1 ya mwezi wa 8. Tuanze tu mwanzo mwisho, ungana nami mtazamaji Live Africa Media. Nimezunguka mabanda mengi kweli kweli, lakini nimekutana na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Atajitambulisha nani? Ni mmoja kati ya wawakilishi katika benki hii ya Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania. Kwa majina yaitwa nani?
Naitwa Vicky Msina, ni meneja msaidizi kutoka idara ya uhusiano wa umma Benki Kuu.
Fursa iko wapi kwa Mtanzania ambaye anakutizama muda huu ya Bank of Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania? Fursa iko wapi kwa Mtanzania ambaye anataka kuja nane nane hapa Bariadi?
Nashukuru. Sisi kama Benki Kuu ya Tanzania ni taasisi ya umma na tumekuja hapa kutoa elimu kwa umma kuhusu majukumu tunayofanya. Kwa hiyo wananchi wengi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, hususan hapa Simiyu walioko hapa na mikoa ya jirani, tunawakaribisha watembelee kwa wingi katika banda letu la Benki Kuu ya Tanzania ambapo tunashiriki katika maonyesho haya nane nane Nyakabindi. Na watakapofika katika banda letu hili watapata fursa ya kufahamu mambo mbalimbali ya kuhusu uchumi na sera ya fedha, ambapo vile vile wataelimishwa namna gani ambapo Benki Kuu inashauri serikali kuhusu masuala yote ya utafiti na sera za uchumi. Na mbali ya hapo watajua namna gani wanaweza wao wenyewe wakawekeza katika dhamana za serikali, ambapo wataisaidia serikali kuikopesha pesa na wao wakanufaika. Watu wengi hawajui kwamba kuna fursa kubwa na nzuri kama hiyo ya kuwekeza katika dhamana za serikali. Vile vile tuna mfuko wa kudhamini wajasiriamali wadogo na wakati waweze kupata mikopo katika benki zao za biashara. Kwa watakapotembelea hapa tutaelekeza taratibu zikoje ili waweze kupata udhamini wa mikopo kwenye benki zao za biashara. Mbali ya hapo, Benki Kuu inasimamia mifumo mbalimbali ya malipo hapa nchini. Tuna malipo makubwa, madogo na ya kati. Siku hizi unafanya malipo dakika hiyo hiyo unapata hela yako. Kwa hiyo ni rahisi watakapokuja hapa kuelewa namna gani Benki Kuu inasimamia mifumo hiyo ya malipo. Wako watu wanaotaka kuanzisha benki au taasisi mbalimbali za fedha hizi microfinance. Watakapokuja hapa vile vile tutaeleza tunasimamia vipi taasisi hizo, watajisajili kwa namna gani na taratibu nyingine za uendeshaji zinavyokwenda. Pia Benki Kuu ina jukumu kubwa sana la kutengeneza noti na sarafu na kuzisambaza kwa wananchi. Tunawasihi wananchi watembelee kwa wingi. Watakapokuja hapa wataona noti za Tanzania, watafahamu alama za usalama zilizoko katika noti zetu, watajua njia sahihi na salama ya kutunza noti hizo. Tumegundua wananchi wengi hawajui kutunza noti. Matokeo yake noti zinaharibika haraka na kuchakaa na inalazimika zitoke kwenye mzunguko, jambo ambalo inaigharimu serikali, inabidi itengeneze noti mara kwa mara. Hizo hela zingeweza kutumika kwenye huduma nyingine za jamii kama kujenga hospitali, barabara na miundombinu mingine. Sasa watakapotunza zile hela zitakaa kwenye mzunguko muda mrefu. Na kwa kuzingatia hilo tumekuja na huduma. Tutatoa chenchi katika banda letu hili. Ukija unahitaji huduma ya chenchi tutakupatia, na tutabadilisha zile noti chakavu wananchi walizoficha huko majumbani. Wazilete, tutabadilisha na kuwapa noti safi na mpya. Pia tuna kitengo chetu cha bodi ya bima ya amana ambao ni mwamvuli unawakinga wale wateja walioweka amana zao benki. Wakija hapa wataelezwa kwamba hela zao ziko salama katika benki, na endapo imetokea bahati mbaya benki imefilisika, bodi ya bima ya amana inakinga amana zao na watalipwa vipi. Na kuna dawati. Hili dawati, wewe kama umefungua account katika benki yako ya biashara, linasikiliza malalamiko kati ya wewe na benki yako. Endapo umeenda katika benki X Hukupata huduma stahiki, unatakiwa ulalamike wapi? Utakuja Benki Kuu, kuna hilo dawati na utatatuliwa tatizo lako. Kwa hiyo tunawasihi wananchi watembelee kwa wingi sana katika maonyesho haya ya Nane Nane Nyakabindi, na wasisite kutembelea banda la Benki Kuu. Pia wataona machapisho mbalimbali ya noti. Kama umeangalia hapa katika masanduku, kuna chapisho la kwanza kabisa la noti zetu tulivyoanzisha Benki Kuu ya Tanzania mwaka 1966 mpaka toleo la sasa hivi ambalo tunatumia zile noti ambazo zilitoka mwaka 2010.
Kidogo unaweza kwenda kutuonyesha noti ya kwanza kabisa.
Hakuna tatizo.
Twende tukatizame mtazamaji Live Africa Media.
Karibu.
Tumetembelea Benki Kuu ya Tanzania. Lazima tuone vitu vingi ambavyo vimeanza toka mwanzo wakati wanaanza kutengeneza fedha ya kwanza Tanzania.
Kama unavyojionea, haya ni machapisho ya noti zetu ambapo tulivyoanza kazi mwaka 1966 baada ya kuvunjwa kwa ile East Africa Currency Board. Kwa hiyo nchi za East Africa, Tanzania, Kenya na Uganda, kila moja ilianzisha benki kuu yake. Kwa hiyo Benki Kuu ya Tanzania ilivyoanzishwa ndio ilitoa chapisho hili la noti ambazo unaziona hivi. Na kama unaona hii hapa ni ile maarufu walikuwa wanaita Masai. Ukija hapa utayaona. Kuna ingine, kuna shilingi 10 hii ya noti, watu hawajaiona, shilingi 5. Mkija hapa mkitembea mtaona mpaka shilingi 100. Watu wengi sana tukiwa kwenye maonyesho wamekuwa wakifurahia kukutana na haya matoleo, especially wale watu ambao kidogo umri umekwenda, anakuwa anakumbukia kwamba mimi nilianza kazi nilikuwa nalipwa shilingi 5 au nilikuwa nalipwa shilingi 10. Kwa hiyo wanakuwa wanafurahia. Kwa hiyo utakavyoenda mpaka mbele kule utaona machapisho mbalimbali ya noti zetu, na pia utaona historia yetu, magavana ambao tumekuwa nao kuanzia gavana wa kwanza tulipoanza Benki Kuu mwaka 1966 Mzee Mtei hadi gavana wetu wa sasa.
Hapa ni 78.
Ehe, hili ni toleo la mwaka 77, nikaja 78, kama unavyoona yote yameandikwa na miaka yake.
78.
Kwa hiyo ni historia nzuri sana, na tunapenda hata watoto wetu walioko mashuleni watembelee hapa, wataweza kuona historia ya noti na sarafu zetu. Hata huko ukutani ukiangalia tumeweka machapisho mbalimbali ya noti. Kwa sasa hivi tunatumia noti kubwa ambayo iliyoko katika mzunguko ni ile shilingi 10,000. Ehe, na ukirudi huku utaona sarafu mbalimbali mpaka enzi zile za East Africa Currency Board kama nilivyokuambia ziko pale.
La mwisho la kumwambia mtazamaji ambaye anakutizama katika banda lenu la Benki Kuu ya Tanzania, nini ambacho ajivunie kuja hapa?
Mimi kwa kweli nawasihi hapa pamesheheni elimu, tuna wataalamu waliobobea katika masuala mbalimbali ya uchumi na sera ya fedha, na vile vile tuna machapisho mbalimbali, na kama hivyo watapata historia ya Benki Kuu, wajivunie Benki Kuu yao ambayo ipo kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Karibuni sana Benki Kuu.
Nikushukuru sana bwana.
Asante sana, karibuni.
Asante sana. Mtazamaji Live Africa Media, ni meneja wa BOT, meneja msaidizi.
Meneja msaidizi.
Ni meneja msaidizi wa BOT, ambapo amekuja hapa kutoa elimu zaidi ya nane nane kwa wakazi wa kanda hii ya Ziwa ambao watasogea hapa katika viwanja vya Nyakabindi hapa katika mkoa huu wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Tuko ndani ya Simiyu, lakini ni ndani ya mji wa Bariadi katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Nikwambie tu mtazamaji, tutakuwa nawe mpaka nitakaposema tamati ya nane nane leo. Unazungumzaje maandalizi ya nane nane mpaka muda huu ambayo yanaendelea hapa Nyakabindi?
Bana, maandalizi ya mwaka jana na mwaka huu, naona mwaka huu yani yamezidi, yani tuseme yamepamba moto sana tofauti na mwaka jana. Kwa sababu mwaka jana ni kwa wastani muda mpaka majira kama haya yalikuwa bado mabanda mengi bado hayajakamilika. Umeona? Lakini safari hii yani mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu nimekuja juzi hapa na mzigo ambao sisi ni kama wajasiriamali, wapambaji, lakini nimekuja kukuta ni mabanda mengi tayari yashasimamishwa. Ni kwamba kwa mwaka huu kimtazamo pia vile vile ukiangalia mwaka jana ulikuwa saizi bado watu unakuta hawajaanza hata kuingia, japokuwa maonyesho bado hajafanyaje, hajafunguliwa.
Haijafanyika.
Umeona? Lakini safari hii maonyesho hayajafunguliwa, lakini watu tayari washaanza kuja yani kwa wingi. Umeona? Ndio kama hivi na mimi mwenyewe ndo nagonga gonga kwa wengine ambao wanataka mabanda yao ili yakamilike, kwa sababu si unajua siku zishasogea.
Serikali ya awamu ya tano wamekuja kwa vijana wafanye kazi. Brother ametoka Dar es Salaam kuja kutengeneza na kuunda mabanda ambayo yapo hapa Nane Nane. Kikubwa zaidi ambayo unawashauri kwa mtazamaji aone fursa Nane Nane. Kipi akione Nane Nane?
Unajua siku zote wengi sana wanajua labda maonyesho ni kuja kuangalia tu na kurudi zao nyumbani, lakini asilimia kubwa maonyesho kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo yani wewe mwenyewe kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo unaweza ukakipata ukatengeneza ukawa nyumbani kwako, yani huko nyumbani kwako, lakini ukatengeneza kitu ambacho kinakupa nini kipato. Kwa mfano ukienda kama kwenye viwanda vya Sido, umeona kuna vitu vidogo ambavyo unaweza ukatengeneza maji, umeona ukiwa uko ndani kwako tu au kwenye nyumba yako ukatenga chumba fulani ukawa unanunua kile kimashine unatengeneza unauza maji. Kwa mimi binafsi labda niwashauri tu vijana wenzangu Na wazee pia. Unapokuja kwenye maonyesho ya Nane Nane, usije labda kutembea tu na kuangalia mandhari. Inatakiwa usome na vitu vilivyopo, na unapokuta kitu kwenye banda inatakiwa uulize kwamba bwana, hichi kinahusiana na nini, ili upate ufumbuzi. Pengine labda unaweza ukakipenda, au kuna ndugu yako ukaenda ukamshauri kwamba bwana, kule kuna mashine fulani ambayo
Biashara ni nyingi zinafanyika hapa Nane Nane katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Nipo na mwanadada hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abigaili.
Abigaili. Unazungumziaje fursa ya wakazi wa katika mkoa huu wa Simiyu katika fursa hii ya Nane Nane?
Fursa sisi tunashukuru sana kuja kutufanyia Watanzania.
Kwa sababu Nane Nane ni kitaifa hapa Nyakabindi. Fursa iko wapi kwa vijana ambao wanakutizama muda huu, wakina dada ambao wanakutizama muda huu? Tupo na brother hapa. Mambo vipi?
Safi bro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Toa sauti kidogo bwana mwanaume. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Musa Hamisi.
Musa Hamisi. Umeona wapi fursa? Kibanda hichi umekitoa wapi mpaka umeamua kuja kupika chips hapa? Hii fursa umeona wapi?
Hii fursa nimeona toka zamani sana.
Hichi kibanda kipo toka Nane Nane iliyopita?
Ndio. Ndio maana nimeamua kuja.
Hebu ongea na kijana ambaye anakutizama muda huu, unamwambia fursa ya Nane Nane ipo kwa upande gani?
Fursa ya Nane Nane naiona iko vizuri kama mwaka huu. Imechangamka kiukweli.
Kwa upande wa wajasiriamali wadogo wadogo.
Yes.
Na vipi Nane Nane ambayo ilipita na mwaka huu, vipi unazonaje tofauti wake?
Tofauti ni ya mwaka jana ilikuwa tofauti sana, ile ya mwaka huu ndio imebamba moto.
Basi mimi nakushukuru sana Bwana Musa Hamisi. Hiyo chips hiyo kama hii shilingi ngapi ndogo hii kama hiyo?
Kama hii hapo 2500.
2500 hiyo. Zege la maana hilo. Ukipika zako 15 wewe ushatajirika. Nikwambie tu mtazamaji Live Africa Media, tukutane tena siku ya kesho ambapo bado shughuli zinaendelea katika viwanja hivi vya Nyakabindi kama unavyoona nyuma yangu, yakiwa maandalizi mbalimbali yakiendelea kuandalia kwa ajili ya sikukuu hizi za Nane Nane kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ambayo ni sikukuu ya hitimisho. Tunajua kabisa sikukuu hii ya tarehe 8, Mheshimiwa wa Tanzania, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye atahitimisha shughuli hizi kutoka hapa Bariadi katika viwanja vya Nyakabindi. Sina la ziada. Naitwa Sam Mwanazengo. Ingia kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, YouTube na Twitter kote andika Live Africa Media, pia subscribe account yetu ya YouTube, andika pale Live Africa Media kutupata vizuri kabisa kwa kuendelea kupata sherehe ambazo zinaendelea hapa Nane Nane.